Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Habarini za jioni. Jana tulikuwa na somo linalosema nafasi ya pili, na kwa bahati nzuri hatukulimaliza. Nifanye summary kidogo tu ili tuweze kwenda pamoja. Jana tulizungumza hivi, ili mtu aweze kubadilika, nazungumzia mtu ambaye ana madhaifu fulani ambayo yamemfanya kutokuwa yeye. Tulisema njia ya kwanza ambayo ni sahihi inaweza kumfanya aweze kubadilika ni lazima huyo mtu agundue tatizo. Huwezi ukalishinda tatizo kama hujaligundua tatizo. Lakini njia mojawapo ya kukusaidia uweze kulishinda tatizo ambalo unalipitia ni kulijua. Na tukasema kwamba Biblia inaposema kwenye Mithali 23 fungu la 7, maana aonavyo mtu nafsini mwake, namna ambavyo mtu ameyachukulia mambo na ameyatunza. Hapa duniani tunapoishi leo kuna aina mbili ya mambo ambayo tunayapitia. Nilisema jana, hata mwanzoni mwa dunia yetu ilipoumbwa, Mungu aliwaambia wazazi wetu wa kwanza, miti yote kuleni, lakini mti huu msile. Akiwa na maana gani? Miti yote kuleni ni maelekezo, mti huu msile ni maelekezo, lakini hii yote ilikuwa miti. Kilichotofautisha ni maelekezo ambayo Mungu aliyatoa. Na nikasema jana, dhambi kwenye somo la kaya na familia, dhambi ni kutokufuata maelekezo. Kwa hiyo chochote ambacho hautafanya kulingana na maelekezo, iko kinaitwa ni nini? Ni dhambi. Kwa nini? Kwa sababu umefanya kitu kinyume na taratibu zinavyotaka. Nikawapa mifano mingi jana, nikasema hata kwenye masuala ya ndoa ambayo tutajifunza wiki ijayo, Mungu anasema hivi, uoe, na ukishamuoa mkeo, kabla hujaoa unapaswa uwe mwenyewe kama ni mwanaume, na kama ni mwanamke kabla hujaolewa uwe mwenyewe, na ukishaoa uwe na mkeo. Lakini kitendo ambacho mume na mke wanashiriki kwenye ndoa hakina utofauti na kitendo cha mume wa mtu anaposhiriki na mke mwingine. Ila kwa nini linakuwa kosa? Ameenda kinyume na nini? Maelekezo. Kwa hiyo kwenye hii dunia tatizo kubwa linaletwa kutokufuata nini? Maelekezo. Jana nikawaambia leo hii duniani kuna vitu vingi, na unisikilize vizuri, sio vibaya, ni vitu vizuri, hata mimi navitumia sana. Yaani kwa mfano ninaposema TV, hata haya mahubiri yanarushwa kwenye TV. Kwa hiyo TV sio mbaya, lakini si kila kilicho ndani ya TV ni kizuri. Juzi niliwapa mfano nikawaambia nchi yetu ya Tanzania inapiga vita sana na haiko tayari na swala linaloitwa ushoga. Lakini ukienda kwenye TV zetu kuangalia tamthilia ambazo mimi nimebahatika kuziona, ndani ya hizo tamthilia utakuta ndani ya hiyo tamthilia kuna mwanaume anayeigiza kama nani? Mwanamke. Asilimia kubwa, hasa hasa zile zinazokuwa ni za wao wa Filipino, unamkuta ni mwanaume kabisa, lakini ana act kama mwanamke. Sasa sisi binadamu, mimi ninapokaa na mwanangu mdogo wa miaka 8 wa kiume au wa miaka 6, anapokaa kuangalia, ubongo wake ni mweupe, ndio anaanza kuingiza vitu. Kwa hiyo unaweza ukakuta naanza kumharibu mtoto kwa kuruhusu taarifa zisizo sahihi ziingie. Taarifa gani? Mwanangu anamuona kijana wa kiume kwenye hiyo tamthilia anayeigiza mambo ya kike. Kwa hiyo kijana wangu wa kiume anaweza naye akasema hivi, kumbe haya mambo ni kawaida, akayatunza, baadaye na yeye akawa hivyo. Lakini nini mashahidi kwenye dunia yetu ya leo, kupitia tu kwenye simu ya mkononi una uwezo wa kuona vitu vingi. Mfano, Google ni nzuri, una uwezo wa kupata vitu vingi kutoka kwenye Google, lakini hiyo hiyo Google una uwezo wa kupata picha zinaitwa porn video, ama picha za Kiswahili sasa, picha za X wanasemaga hivyo. Una uwezo wa kuingia humo ukaangalia picha chafu. Lakini Google sio mbaya, ila we uliingia kuchukua taarifa gani ndipo kinapoleta ubaya. Na nikasisitiza jana, tuanze kuwa macho tunaporuhusu taarifa zozote kuingia kwenye kichwa. Nikawaambia kabla haujaenda kwenye Google, jiulize kwanza, naenda kwenye Google kuchukua nini? Kabla hujaenda kwenye YouTube, jiulize kwanza, naenda kwenye YouTube kuchukua nini?
Hii utakuja kuiona hata mahusiano. Niliwapa mfano mimi, hata marafiki na watu wanaokuzunguka. Mimi niliingia kwenye janga la uvutaji wa bangi ni kwa sababu nilianza kwenda kwenye jamii ya watu wa namna hiyo, nikavutiwa, nikaingia. Kwa hiyo kama binadamu, jitahidi kuwa macho, jiwekee mipaka, usiruhusu kila kitu kiingie, ruhusu vinavyopaswa viingie. Sasa nikuombe kwa huu muda mchache, yule unayenitazama mbali na tuliokuweko hapa, hebu tuashumu, tuzanie kwamba leo hivi ninavyoongea na wewe, duniani hatuna aina yoyote ya njia. Nikisema njia nazungumzia madhehebu katika dini. Hebu tuashumu hatuna, yaani sisi wote tu ni watu, hatuna huu tofauti huu wa madhehebu tulionao. Ashumu sisi wote ni watu. Utakubaliana na mimi, wanaume wote, awe mwenye dini, awe mpagani, awe mwenye dhehebu gani, sisi wote wanaume tunafanana, haijalishi imani ulionayo. Yaani kama wanaume wana tamaa ya macho, haina mwanaume, haijalishi position ulionayo. Yaani usije ukasema hivi, kwa sababu mimi ni pastor, nikimuona mwanamke simuoni kama wanavyoona wengine. Mimi na mimi ni mwanaume. Maana sisi wote ni nani? Kwa hiyo kama anavyoona mwanaume yoyote duniani bila kujalisha position yake, ndivyo anavyoona yoyote. Kwa hiyo tupo duniani katika struggle ya aina hii. Ngoja nikusogelee karibu. Hata wanawake hivi, wakina mama mnaonisikiliza mliokuweko hapa, mwanamke ambaye ni mpagani na mwanamke ambaye labda ni mcha Mungu, wakizaa, yuko anayezaa kwa utamu na mwingine anazaa kwa uchungu. Wote wanazaa kwa nini? Nataka nikupeleke mahala uone hivi, hata tunapozungumzia maswala ya kutoka kwenye hali tulizonazo, usibezi sana kwenye mifumo tulionayo ya kiimani. Mimi nataka nikufundishe kwenye hali halisi jinsi tunavyopaswa tuwe. Nisikilize. Mungu alipomuumba mwanadamu hakukuwa na madhehebu, alikuwepo Mungu na watu waliowaumba. Kwa hiyo haya madhehebu ni mwendelezo. Kwa hiyo vitu ambavyo nasimama kuvisema hapa, sisemi dini, sizungumzii dini zetu, labda mimi ni mimi nazungumzia wewe ni mwanadamu, unapitia changamoto hii na hii kwa uchaguzi wako, na leo nataka nikwambie una uwezo wa kulivaisi tabia ulizonazo. Njia ya kwanza jana tulisema gundua tatizo. Wakati naaga niliwaambia hivi, njia ya pili kwa Kiingereza wanasema empty your mind. Kiswahili chake, vile vitu vibaya ulivyoviingiza kichwani vitoe. Swali, na vitoaje? Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu, hii mikutano kuna watu sijajua wanapata wapi namba zangu. Mtu anakupigia simu anakuambia, "Pastor, nimesikia ulikuwa naona kula ndumu." Ambia mzee, nilipiga kweli kweli. Ambia pastor, mwanangu inanitesa, natokaje hapo bro? Kuna watu wao wanafikiri hivi, hali yake mbaya alionayo anayeweza kumsaidia atoke ni mtu mwenzie. Ngoja nikupe siri. Ku empty your mind, kuifanya akili yako itoe mambo mabaya, hakuna yeyote anayeweza kukusaidia isipokuwa wewe na Mungu peke yake. Na mimi nitakupa ushahidi kutoka kwangu. Naomba wale rafiki zangu wale tufanye, asante sana. Nitakupa huu ushahidi, angalia kwa umakini, nisikilize. Jinsi ulivyoyaingiza mambo mabaya akilini mwako, ndiyo jinsi hiyo hiyo unapaswa ufanye jitihada yatoke. Sijui unanielewa? Ngoja niseme mkae vile vile mnavokaga, eh? Sogea hivyo kidogo ili iwepo nafasi. Nisikilize. Vile ulivyoviingiza vitu kichwani havitoki kimiujiza. Mimi mwenzenu zamani nilikuwa najua hivi, nikimwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wangu, basi mimi nimekuwa tena sifani yale mambo. Nisikilize. Niliwaambia mliokuweko hapa, mimi ubatizo wangu wa kwanza nilibatizwa 99. Nikamwamini Yesu. Na wa pili nilipigwa ubatizo wa ngapi? 2003. Kwa nini? Ninapohubiriwa nikaamini, nikabatizwa, hiyo ni stage nzuri muhimu, lakini kuna kitu cha pili unakihitaji, na hicho kitu kinafanana na mtu ambaye amezoea tabia zisizo sahihi. Sasa anataka zile tabia zisizo sahihi zitoke ndani yake, zije tabia zilizo sahihi. Lazima kuna jitihada anapaswa afanye.
Huu mfano sitausema sana, naamini wengi wameshanisikia. Huyu ni body, mwili. Nilisema kwenye mwili kuna milango ya fahamu mingapi? Ambayo ndio inaingiza taarifa kwenye reasoning capacity. Sehemu ya ubongo inapo reason, inapotafakari. Lakini huku nilisema kuna nguvu za aina mbili zinazo control. Sasa nisikilize vizuri. Kabla mwanadamu, sizungumzii dini, kumbuka nazungumzia kama wanadamu. Ngoja nikupe mfano wa pili ili twende vizuri ninaposema kama wanadamu. Si sisi wote hapa wanadamu? Haijalishi unaishi kwenye nyumba gani. Inawezekana una nyumba ya gorofa, sawa, una kitanda cha 6 kwa 6, sawa, na unalala kwenye blanketi, sawa. Wewe unalala kwenye gorofa, kwenye kitanda kikubwa, kina mashuka mengi, na yuko kijana analala Kariakoo nje kwenye duka la mtu ametandika boksi. Swali, anayepata usingizi mwenye gorofa kwenye kitanda cha 6 kwa 6 ana utofauti na yule anayepata usingizi kwenye mlango wa geti wa mtu wa duka. Usingizi ni huu. Haujalishi mazingira. Kwa hiyo unaposema kama watu, usije ukajiposition kwamba watu hawa ni wa aina fulani. Sisi wote ni wamoja, tunachotofautiana tu, wewe unalala kwenye nyumba na kwenye kitanda, lakini usingizi unaopata kwenye kitanda ni sawa na mimi ninayepata usingizi niliyelala kwenye mlango chini. Usingizi ni wa aina hii. Na kusogelea karibu nielewe. Samahani kwa mifano hii, nataka uelewe ninachokisema. Hivi binadamu wote si tunaendaga kwenye kile kijumba kidogo tunaita choo, eh? Halo? Yuko ambaye haendagi mwenzetu? Sikiliza vizuri unielewe. Kuna watu wametengeneza vyoo vyao kisasa. Ukiingia chooni unajua hutaki kutoka. Choo kisafi, mpaka kuna kamziki, kuna vitabu, choo kizuri. Lakini kuna mtu ukitaka kuingia chooni unavuta hewa kwanza, alafu ndo unaingia na hauemi mpaka unafanyeje? Lakini utakubaliana na mimi, kinachofanyika ndani ya choo, yule anayefanya kwenye choo cha kisasa kizuri cha maana na yule aliyoingia kwenye cha makuti, kinachofanyika ni cha aina hii. Sasa wewe unalingia nini? Hivi wewe unajikuta na kujiona, unajionea nini kwa mfano? Haya, twende kwenye mavazi. Mimi nitavaa kaunda suti ya shilingi 100,000, yuko mtu atavaa kaunda suti yake ya shilingi 30,000, lakini wote wawili tunachoficha ni nini? Lakini kwa sababu wewe umevaa ya 300,000, ukikutana na mimi nimevaa ya shilingi 100,000, unaanza wewe kujikuta kuliko mimi. Nataka nikwambie hivi, we are all the same. Maana lengo ni moja, haijalishi, na kazi ni moja. Wewe umeficha na mimi nimeficha, wote tuko sehemu. Haijalishi thamani ya nguo uliyoivaa. Hasa hata katika hii sayansi hii haitegemei dini. Hiki ni kitu halisi tulivyoumbwa na tuko hivyo. Niliwaambia hapa kwenye roho, shetani alipomdanganya mwanamke akala tunda, niliwaambia kilichotokea. Roho wa Mungu alitoka na roho wa shetani akaingia. Huyu mtu, unaenda wapi baba? Ah, unasimama hapo. Huyu mtu huyu akawa na nguvu ya nani? Lakini kabla mwanadamu hajala tunda, aliumbwa akiwa hawezi kuingiza wazo baya. Nisikilize vizuri. Mwanadamu alipoumbwa alikuwa hawezi kuingiza wazo baya mpaka mwenye wazo baya amletee, alafu alipewa nafasi ya kupima. Unaweza ukarudi hapa rafiki yangu. Hapa mwanamke anaambiwa na nyoka kwenye mwili nje, anasikia kwa masikio, kula ili tunda. Anakuja mwanamke anaongea hapa, lakini kumbuka huyu mwanamke hakuwa na tabia mbaya, alikuwa na tabia nzuri. Alipokubali kula tunda ndipo mwanamke akawa na tabia mbaya. Hatua hizi hizi alizozifanya hizi za kuingiza mpaka akawa na tabia mbaya, ndizo hatua hizo hizo unapaswa uzifanye ili kujitengeneza kuwa mtu wa tofauti. Sijui kama unanielewa. Nisikilizeni. Mariamu wa Magdala kwenye kitabu cha Injili ya Yohana 8 alikamatwa mwanamke mzinzi. Tabia yake mbaya isiyofaa Mariamu, jamii ilimdharau, alikuwa malaya. Umalaya wake ulianza wapi? Ulianza hapa. Wanasema yule dada alikuwa mzuri, akafatwa na mwanaume. Mariamu nakupenda, unanichanganya, hakuna kama wewe. Mariamu akilini mwake, wakati mimi namuimbisha, akilini mwake Mariamu anasema nimkubalie, nimkatae. Alafu Mariamu akasema, amelia sana, ngoja nimkubalie. Aliponikubalia akaingiza tabia isiyo yake. Hii tabia ili itoke lazima tena ifuate hizi hatua. Mariamu alipokutana na Yesu, nisikilize unielewe, uweke hizi tofauti maishani mwako usizisahau. Mariamu alipokutana na Yesu, Yesu alimuuliza hivi, wako wapi washtaki wako? Mwanamke aliposimama akasema hayuko hata mmoja. Yesu akamwambia hivi, na mimi sikushtaki, amka uende, usitende dhambi. Sikiliza, Mariamu alisamehewa dhambi, Lakini hali ya dhambi, tabia ya mazoea ya Mariamu bado alikuwa nayo. Nani amenielewa? Nipungie mkono. Mnamfahamu mdudu anakaga kwenye vidole anaitwa funza? Mnamfahamu? Unamfahamu? Mimi nimewahi kuugua yule mdudu Bagamoyo. Funza unamtoa kama punje ya mahindi. Mnamfahamu eh? Yule funza akiingia anaingia kama kiroboto. Akikua anakuwa funza. Nikimtoa funza akatoka, kinachobaki ni kidonda. Hiki kidonda hakiwezi kupona bila mambo yafuatayo. Lazima niende hospitali. Na nikifika hospitali lazima dokta akisugue. Na ninaposuguliwa sio kwamba sisikii uchungu, nasikia na panauma, lakini najikaza ili nifanye nini? Mimi wakati naanza kuvuta bangi, nilianza kwenye mwili kuvutiwa, ikaja kwenye akili, baadaye ikakaa hapa. Lakini sikilizeni baraka tulionayo. Kifo cha Yesu, wale mliokuwepo nilifundisha, sio kidini, ndicho kilichofanya. Kifo cha Yesu kilitoa nguvu ya shetani ndani ya miili yetu, kikatupa nafasi ya ngapi? Ndio maana haijalishi una tabia mbaya kiasi gani, bado una nafasi ya kuanza upya. Sasa hivi huyu ni roho wa shetani na mimi ni roho wa Mungu. Halo? Halo? Huyu kabla hajawa mvuta bangi, Peter, kabla hajawa mvuta bangi, aliiona bangi, akaijadili hapa, anaijadili. Lakini anapoijadili, sisi, mimi roho wa Mungu na shetani tunatoa suggestion. Mimi roho wa Mungu naambia Peter usivute. Maana tuko kwenye kinyang'anyiro, wote tunataka tukutumie wewe, ila nani atakayeshinda akutumie, tunasubiri uchague. Mimi naanza kuambia hivi, Peter mwanangu usivute, hiyo bangi sio nzuri, nikubalie tuwe pamoja, nitakusaidia. Shetani anakuambia acha upuuzi, cheki mwenzio anavonepa yule. Umemwona mwenzio anavosinzia, kuna utamu, jaribu. Sasa huyu anachokiamua kukifanya ndicho kitakachofanya mmoja wetu awe mtawala. Sasa hata kwenye kuvitoa vitu kuko hivyo. Nimeshakuwa mvuta bangi, sasa nataka kuacha. Ni kweli shetani anitawali, lakini nina udhaifu. Cha kwanza Mungu ananiambia hivi, umesamehewa dhambi, yani maana yake umetolewa funza wako, sawa, lakini Peter bado una kidonda, nataka nikitengeneze. Anayekitengeneza ni nani? Ni Roho wa Mungu aliyo ndani yako. Anakitengenezaje? Nisikilize, ni lazima udhaifu ulionao liwe jaribu kwako ili ubadilishwe. Kwa hiyo kama mimi ni mvuta bangi, nimemkiri Yesu, nimesamehewa sawa, lakini ninavyoendelea na maisha ya Yesu lazima nijaribiwe kwa hilo jaribu. Ninajaribiwa kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anataka atoe mazoea mabaya ili aingie yeye. Hapo ndipo tunasema empty your mind. Kwa hiyo kama nilikuwa nina udhaifu wa wanawake, nikahubiriwa, nikagundua ni dhambi, nikamwambia Mungu nisamee, Mungu akanisamee, lakini nikiwa barabarani nitakutana tena na piskali. Nimesamehewa sawa, sina dhambi sawa, lakini niko barabarani nakutana tena na binti mzuri, na nikikutana naye akili hawa wawili bado kazi yao ni hii. Shetani anataka arudi, Mungu anataka atoe, asafishe kidonda ili niwe mpya. Shetani anataka arudi, Mungu anataka aponye kidonda kisiwepo. Maana dhambi nimesamehewa, ila bado nina kidonda, ila Mungu anataka kushirikiana na mimi. Ni wawili mnaweza mkarudi, abaki huyu shetani kidogo hapa. Kwa sasa hivi tu mfano, niwaulize swali mliokuweko hapa. Shambani, kati ya trekta na dereva, nani analima? Halo? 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 Shambani kati ya dereva na trekta, anayelima ni nani? Ndivyo ilivyo. Nisikilize, ukitaka kubadilisha akili yako, sikiliza vizuri. Udhaifu wako hautoki kwa muujiza, unatoka kwa kushirikiana na aliyekuumba. Lazima dereva na trekta. Ndio Yesu anaposema pale hivi, jifungeni nira yangu, mkijifunga nira yangu ni nyepesi mno. Nira maana yake Yesu anataka afungamanishwe na wewe. Mimi ni mdhambi, dhambi yangu ni ipi? Udhaifu wangu ni upi? Mimi ni mvuta bangi, lakini nimemkiri Yesu na kufungamanishwa naye. Yesu anachotaka a empty mind yangu. Nikiwa ninatembea nitasikia moshi wa bangi, nikiusikia navutiwa, nasema hiyo kitu. Nikitaka kwenda nazuiwa. Yesu ananiambia wapi? Naambia haya mzee, siwe shida, twende.
Mimi na udhaifu wa uzinifu, nimemwomba Yesu lakini madhara, kidonda bado ninacho, nahitaji kiponywe, ila nimefungamanishwa na Yesu. Nikiwa natembea nakutana na binti kanyooka, nikimwona sema, nikitaka kwenda najikuta narudishwa. Yesu ananiambia wapi? Na baba na wewe umekazana, haya twende. Lakini watu walivyo wajinga, mnisamee, ni ujinga. Nikisema ujinga sikutukane, ni kukosa kuelewa. Watu walivyokuwa hawaelewi, wao wakiwa na tatizo wanaona ufumbuzi wa tatizo ni kuja kunielezea. Nisikilizeni, hii dunia leo sijui kama mmechunguza, kuna watu ni wataalamu kuzungumzia ndoa na kufundisha, lakini za kwao zimewashinda. Ukienda kwa huyo mtu anakushauri, hawezi kukubadili. Ushauri wa kweli ni ku-empty your mind. Unai-empty vipi mind yako? Jifungamanishe na aliyekuumba, mwambie kabisa, kwanza kama ulivyofanya kwa Mariamu, nisamee. Cha pili, naomba kutembea pamoja nawe. Mungu anatembea pamoja na wewe kila unapokuwepo, na ninakuhakikishia hata mlevi aliyeelewa bwi, bado Mungu yuko pamoja naye. Alafu mlevi alivyokuwa mpuuzi, asubuhi akiamka yuko kwake anahadisia, mimi hata nilewe vipi nyumbani nafika. Hajui alipelekwa. Kwa nini nasema hicho kitu unacho? Jambo lolote lile huwezi kulifanya bila sauti ya Mungu kuongea ndani yako. Huwezi. Yaani chochote ule udhaifu wako ulionao, unaweza ukasema hapa mimi kuanzia leo sitaki tena dhambi hii iachwe, lakini ukikutana nayo lazima utamsikia Mungu anasema ndani yako, pita hicho kitu tumekubaliana tukiache. Mungu anachokihitaji kwako, amua kusema hivi, yes, nisaidie. Unajifungamanisha kisha unafanya nini? Hapo ndipo ninaposema empty your mind. Hii ndiyo sayansi ya kufanya akili yako iweze kuwa empty. Mungu awabariki.